Kwingineko ni kwamba mbwembwe zilitanda nje ya mahakama kuu ya Nakuru baada ya mahakama hiyo kubatilisha uamuzi wa kumwondoa mamlakani spika wa kaunti ya Baringo William Kamket. Wafuasi wa spika huyo walijumuika kwa furaha punde tu baada ya uamuzi wa spika huyo kutolewa. Spika huyo alikuwa amewasilisha mahakamani kesi ya kupinga uamuzi wa bunge la kaunti ya Baringo wa kumwondoa mamlakani. Hii ni mara ya pili kwa spika huyo kujipata matatani. Wabunge wa kaunti hiyo wamekuwa wakitaka kumwondoa mamlakani kwa tuhuma za kuwakosea heshima, na japo amenusurika kwa mara nyingine tena, wajuzi wanasema kibarua kilichopo mbele yake kwa sasa ni kuboresha uhusiano baina yake na wabunge wa kaunti ili utendakazi wake usiathiriwe.
So I want to extend an olive branch to my members, all of them, bar none, that beginning now, I shall be engaging them both jointly and severally as I seek ways of going back to office on Monday.
I think this is a decision that should be gifted to all the county governments and politicians who think that for one reason or the other, there is no law in this country. I want to reiterate again, and I think this is very important again for Kenyans. Under Article 10 of the Constitution of this country, we have something called the rule of law and constitutionalism. This decision, therefore, should be able to guide Kenyans and county governments to understand that everything has to be done in accordance with the law.